Jesus, every projected spirit of death against your life, against your children, against your family, I stand here and I terminate it in the name of Jesus.
Nasema kwa jina la Yesu, kila mipango ya vifo kinyume na maisha yako, kinyume na watoto wako, kinyume na familia yako, nasimama hapa na kuikia jina la Yesu, naigeuza kwa jina la Yesu.
Hey! I terminate it in the name of Jesus. Yes.
Ndio, pokea uponyaji, pokea ishi muda mrefu, utaishi.
Okay. Receive healing. Receive long life. Live long. You will live. I say you will live.
Nasema utaishi, utaishi.
You will live. Somebody shout, yeah.
Tupige kila sema ya.
Look at somebody and tell somebody you will live.
Angalia mtu, ambia mtu kwamba utaishi, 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 utaishi,
You will live, madam. You will live. You will live. You will live, sir.
utaishi, utaishi.
You will live. The plan you will die before your time, it is cancelled.
Wale ambao wamepanga watakufa kabla imefutiliwa mbali.
Jesus is giving you a living letter certificate.
Yesu anakupa barua ya uishi, ya uzima.
Live.
Ishi.
Come on, push somebody and tell somebody, live.
Sukuma mtu, ambia mtu ishi.
Live.
Ishi.
Live.
Ishi.
Look at the person that is dormant and push them and tell them, live.
Angalia ule mtu ambaye amezubana, msukume mwambie ishi.
You will live.
Utaishi.
Live.
Ishi.
Your children will live.
Watoto wako wataishi.
Your business will live.
Biashara yako itaishi.
Your marriage will live.
Ndoa yako itaishi.
Your ministry will live.
Huduma yako itaishi.
Your family will live.
Familia yako itaishi.
May you live long.
Uishi muda mrefu.
Hey!
Hey.
Live.
Ishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Live.
Ishi.
Because you are serving God. You are serving God.
Kwa sababu unamtumikia Mungu.
Come on, beat your chest and say, I'm a servant of God.
Jigonge kifua useme mimi ni mtumishi wa Mungu.
So now my question is, how have you served him?
Sasa swali langu ni je, kwa jinsi gani umemtumikia?
How far you will live?
Kwa umbali gani utaishi?
There will be no premature death.
Hakutakuwa na vifo vya mapema.
Everybody should reject it.
Kila mmoja yafaa ikatae, yafaa uizike.
You should bury it. Okay.
Ndio.
Death is a transition.
Kifo ni uhamisho,
It comes at a appointed time of God.
inakuja kwa muda uliotengwa na Mungu.
God may not have permitted it, but evil people can force it in your life.
Mungu hawezi akairuhusu, lakini watu waovu wanaweza wakailazimisha maishani mwako.
Why?
Kwa nini?
Because of the nature of the spirit of death
Ni kwa sababu ya asili ya roho ya kifo
is an appointed time.
ni muda uliotengwa.
So death is an appointment.
Kwa hivyo kifo ni imetengwa.
So somebody can take your name
Kwa hivyo Mungu, mtu anaweza kuchukua jina lako na aweke kwa madhabahu ya kiovu
and put on evil altars and set up an appointment of death in your life.
na aweke mwito wa mauti yako juu ya maisha yako.
Hebrews chapter 10,
Waibrania 10
verse number 20, is it 27? Yeah.
mstari wa 27.
Hebrews 9:27.
Waibrania 9:27.
As it is appointed a man to die once,
Kama jinsi iliyotengwa mtu afe mara moja, na baada ya kifo hukumu.
and after death, judgment. Hebrews 9 verse 27.
Waibrania 9:27.
As it is appointed a man to die once.
Kama jinsi ilivyotengwa mtu afe.
Look at that.
Angalia hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you checked it?
Kanisa, mmeiona?
Have you checked it?
Mmeiona?
As it is appointed.
Kama jinsi ilivyotengwa.
Hebrews 9:27.
Waibrania 9:27.
And as it is appointed unto men once to die, but
Oh, so it is an appointment.
Kwa hivyo imewekwa.
after this the judgment.
You see?
Unaona?
So that is an appointment.
Kifo imetengwa.
So today, as your preacher, as your prophet, as a pastor on this altar, with apostolic mantle, I stand here.
Kwa hivyo leo, kama mhubiri wako, kama nabii wako, kama mchungaji katika madhabahu haya, katika mwito wa kitume, nasimama hapa
I disappoint any appointment that been appointed for your life.
na haribu kila mwito umetengwa juu ya maisha yako.
You will live.
Utaishi.
I say you will live.
Sema utaishi.
Yes.
Ndio.
You will live.
Utaishi.
Watu wakianguka na magari hautaanguka. Watu wakizama na feri hautazama. Watu wakishindwa wewe hautashindwa. Hautazikwa mwaka huu. Watu Zikwa utazikwa. Sema ninakataa roho ya kuzikwa mapema. I reject it, I reject it.
Kataa na kataa na kataa na kataa na kataa na kataa.
Say it with your words.
Sema kwa maneno yako mwenyewe.
Say it with your words.
Sema kwa maneno yako.
I reject it in the name of Jesus.
Kataa kwa jina la Yesu.
I will live.
Nitaishi.